Karibu, umefika muda mwafaka.
Kabla ya kula, naomba tusali kwanza.
Anet.
Abe.
Nahitaji hizo hela haraka sana. Ehe, na hela iko wapi?
Mimi sina pesa.
Kwa hiyo sasa unatakiwa ukaifanye ile kazi niliyokuambia jana haraka sana.
Tufumbe macho tuombe. Mwenyezi Mungu, kibariki chakula chetu, ukitakase, tupate nguvu za kukitumikia vyema. Amen.
Bwana yuko mbali sana.
Sawa, nimekuelewa.
Yaani umenielewa bado umekaa? Naomba ukatafute hiyo pesa haraka sana. Ukafanye kazi niliyokuagiza jana. Nenda sasa. Eh. Wewe umefanya vizuri sana, ndio maana nakupendea Gejo. Sawa.
Ndugu zanguni, tumekusanyika hapa kwa ajili ya swala moja tu. Mimi kikubwa zaidi naona hii nyumba tuiuze, kwa sababu nikiangalia nimeona bora kila mtu akajitegemee. Mpo wengine hapo wakubwa tu, mmeng'ang'ana tu kukaa hapa nyumbani.
Kaka, kwa nini nyumba iuzwe?
Ni kwa sababu kila mmoja hapa nikiangalia umri unaruhusu kujitegemea.
Leo kaka umekuja na pointi nzuri sana. Kati ya pointi ulizokuja nazo leo umekuja na pointi. Hata mimi nakuunga mkono kwenye hilo swala. Tuuze nyumba.
Wewe naye acha nyumba iuzwe tena, hapa mnanichelewesha, mnihesabie zangu ndo hivyo. Yaani hapo kaka upo sahihi.
Kaka, hii nyumba ni ya baba yetu wote, nyumba haiuzwi. Kila mtu hapa ana haki yake.
Alichosema kaka ni kweli, nyumba hii iuzwe.
Hamna hoja ya kuendelea kubishana hapa.
Nilichokizungumza ndio iwe hicho hicho.
Hii nyumba haiuzwi, maana hii nyumba yote ni ya baba yetu mmoja, iweje wewe uiuze?
Nyumba inauzwa. Wewe kama hutaki hela ni wewe. Nyumba inauzwa.
Nyumba haiuzwi.
Inauzwa.
Aha, inaweza kuwa nyie ndio mliomuua baba ili mmiliki hizi mali muuze eti. Nyumba haiuzwi.
Nasikia kaka, nyumba haiuzwi. Kwa hiyo ukiuza nyumba, sisi tutaishi wapi? Au wewe ndo mkubwa sasa hapo ndo unatuendesha? Sio hivyo lakini kaka.
Na wewe mwanaume unaweza pa kwenda? Eh? Sukatafute. Alafu hao nyie si mkaolewe nyie. Mnakaa mnalilia nyumba, mnalilia nyumba. Hii nyumba inauzwa jamani, tugawane.
Haina haja ya malumbano. Nimesema hii nyumba lazima iuzwe. Taiuza mimi mwenyewe kwa mikono yangu. Kila mtu akajitegemea. Si tumeelewana?
Lakini kaka unatuonea. Kwa nini uuze mali ya urithi?
Alafu na wewe kaolewe. Hii nyumba sio ya kwenu, tuuze tugawane, kila mtu atoke. Eti tumara tukienda huko turudi. Urudi wapi? Hii nyumba ulichangia hata tofali?
Kama mtaendelea kunipinga, kila mmoja akatafute pa kukaa. Nyumba nitaiuza mwenyewe kwa mikono yangu.
Bwana David.
Niambie Bwana Ima.
Nimekuita hapa na jambo moja tu. Unajua nimekaa nikafikiria hii kazi ambayo tunafanya sivyo kabisa, yani naona haileti manufaa yoyote kwangu yani. Au unasemaje ndugu yangu?
Yeah. Ni kweli uko sahihi. Maana ukiangalia hii kazi sio nzuri kabisa, itakuja itukose.
Sawa sawa. Sawa, mimi nimekuelewa ndugu yangu basi, umeona. Ngoja mimi kule nyumbani alafu baadaye tutawasiliana, sawa?
Okay, haina shida. Kwa hiyo sawa, cha kufanya hapa.
Ngoja ni cha kufanya.
Ngoja na mimi niwahi pale nyumbani maana nimeacha hakuna mtu.
Poa bana, mimi nimekuelewa ndugu yangu. Tutawasiliana basi.
Sawa bwana.
Hamna shida.
Kwema.
Haya.
Karibu nyumbani.
Shukrani ndugu yangu.
Tuko pamoja. Haya bwana. Piga mwenyewe.
Hello. Salama salama kabisa. Naomba unisikilize kwa makini. Kuna kazi nataka nikupatie. Kuna mtu ananisumbua sana kwenye akili yangu na anakwamisha mambo yangu sana. Sasa basi, nahitaji tumpoteze mazima. Sitaki kumuona tena. Naamini hii kazi unaiweza na utaifanya kwa umakini kama inavyotakiwa.
Kuamuru, naomba ukafanye kazi ya kuwasaidia watu.
Sawa. Inatakiwa kesho ufike mapema sana kwa ajili ya kumaliza hii kazi. Sawa sawa.
Hapa sio. Baki kama nawaza. Unajua mama.
Sina uamuzi mwingine. Lazima Suzi apotee ili niuze hii nyumba.
Naomba ukafanye hiyo kazi haraka sana.
Ndugu,
Ndio ndugu yangu.
Cha kwanza nimefurahi sana kwa kunikaribisha kwenye familia yako.
Kiufupi wewe ni ndugu yangu sana. Sitoshe tumetoka mbali sana. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi kabisa. Hapa nyumbani na wewe ndo nyumbani kwenu. Muda wote wewe njoo. Sema nielewa ndugu yangu.
Nimefurahi sana kwa kusikia hivyo. Ni wachache wenye moyo kama wa kwako.
Kaka,
Ndio.
Samahani, kuna kitu naomba nikuulize kama hutojali. Hivi Suzi yuko wapi?
Suzi? Sasa wewe hilo ndo la kuniuliza mimi Suzi aliko?
Ni muda sasa haonekani nyumbani na sio kawaida yake.
Unajua unaonekana wa ajabu sana. Yaani mimi ni wa kuniuliza Suzi aliko?
Au kaka, kuna kitu unatuficha? Upo sahihi, lakini siku zote mwisho wa ubaya ni aibu.
Unazungumzia ubaya upi wewe?
Dada, samani, mambo vipi dada?
Poa.
Unaweza kanisaidia maji ya kunywa?
Maji?
Eh.
Anet, hivi wewe ukoje? Yaani unawapa machizi chizi maji yangu? Yaani unajua natumia shilingi ngapi kununua maji yangu? Utarudia manini? Yaani utarudia nini? Samani manini? Yaani samani ya nini? Yaani nimeshakwambia hivi, usio unawapa maji machizi chizi kama hawa. Emshika hapa. Na wewe toka, toka kwangu.